Wale wakina Yasini serikali wana Ingiza sauti hivyo wanavyoingia. Fresh eh? Mtazamaji wa Spoga TV, tuko Benjamin Mkapa na kama unavyoona sasa hivi kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wanaingia uwanjani mapema majira ya saa 4, utaratibu ukiwa umewekwa vizuri na mashabiki wakifika mapema wanaanza kuingia uwanjani mapema kabisa kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo huu wa pili wa marejeano wa ligi ya mabingwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Nsingizini Hotspurs kutoka kule Eswatini. Na kama unavyoona mashabiki hapo wakikaguliwa na wakiweza kuingia ndani ni mapema sana. Hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wengine hawataki usumbufu wakiwa wamefika mapema kwa ajili ya kuweza kuingia kwa usalama na utaratibu. Huwa mashabiki wengine hawataki vurugu, lakini kwa sababu wengine wanatokea makanisani, leo ni weekend, muda unavyozidi kwenda basi watakuwa wanafika Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama timu yao. Ikumbuke katika mchezo ambao ulipita mnyama Simba akicheza bila mashabiki baada ya kukumbana na ile adhabu kutoka kule CAF, rungu la CAF la kuto kuingiza mashabiki. Leo wameruhusiwa sasa kuingiza mashabiki, na kama unavyoona mashabiki wakiwa wamepata hamasa sasa hivi ni saa 4 mapema kabisa wakiwa wanafika hapa kwa ajili ya kuweza kuingia, na mashabiki hao unaona ndo wanaanza kuingia kutoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba Sports akimpokea Nsingizini Hotspurs kutoka kule Eswatini. Bwana vipi?
Bila kuchoka.
Wema?
Kwema kabisa, Isaya Dede, chumvi ya mawe.
Mambo anasemaje?
Kama unavyoona hivi
Naona mapema kabisa saa 4 huko hapa Benjamin Mkapa. Hii maana yake nini?
kabisa, yani
Hii inatoa ishara gani wewe kuwahi na kufika hapa mapema kabisa?
Tena hiyo saa 4 unaosema mimi nimekuja hapa saa 2. Mimi na
Kumbe saa 2 wetu, lakini sisi ndio tumefika saa 4 sasa hivi tumekukuta.
saa 4, okay sawa. Mimi natoka Lushoto Tanga. Jambo lilolileta hapa ni moja. Kwa hiyo nimeona siku imefika, nikaona hamna haja ya kuremba mwandiko, kupakapaka rangi, kituo ni hapa Lupaso.
Umetoka Lushoto. Lushoto ni mbali sana, Tanga ndani huko kabisa. Kilomita nyingi mpaka kufika hapa kuitazama timu yako. Hii ni imeletwa na nini hasa hamasa hii ya kuhakikisha kwamba unatoka mbali kuja kuitazama timu yako? Ni kwa sababu mechi iliyopita mlifungiwa kuja uwanjani ama kutokana na matokeo bora ambayo mliyapata katika mchezo wa kwanza?
Hii tangu 2015 ndo slogan yangu hii. Ndio maana ukuta ukiniambia vipi nakwambia bila kuchoka. Tangu 2015 mimi nimekuwa nikija kwenye matukio ya Simba hivi hivi unavyoona, iwe ni Simba Day, iwe ni mechi ambayo ina pressure, kwa sababu kuna mechi nyingine ambazo tulikuwa tunaona
Kwa mechi za ligi au ni mechi za hizi za kimataifa?
mpaka mechi za ligi, yani huko Singida, Kigoma, wapi Kagera, kote mimi nakanyaga. Kwa hiyo kuniona hapa mimi naona ni sehemu ambayo ni karibu, kwa sababu nakotokea kuja Dar ni kilomita 380, umeona? Sasa ni tofauti na hata huko mikoani, sijui huko nchi za watu wa nje. Kwa hiyo mimi naona hapa ni karibu, ndio maana umeona nimewahi sana, na sijawahi kwa ajili tumemfunga Nsingizini 3.
Bwana da.
Hapana, nimewahi kwa sababu nakuja kuhamasisha kitu kwa mashabiki wenzangu kwamba tumetoka kwenye bani, tumefungiwa mechi ya Gaborone 6 hatukuingia. Sasa ili tusiye tukarudia yale makosa, nimekuja kuwapa elimu wenzangu, jamani tuingieni Lupaso, lakini kazi yetu kwenda kushangilia. Leo ni mechi ya Simba Day ya part 2. Umeona nimepiga kitu cha Jayrutty, Joseph Rogasira, kitu cha blue.
Hatari.
Huu ni mtoko huu.
Umependeza kabisa.
Sasa ni mtoko ambao natakiwa tuwe nao makini ili tusije kurudi kwenye kifungo ambacho tumetoka kupigwa faini na tumetoka kukosa kuona mechi kwenye timu yetu ambayo imepita.
Bwana, tuko na jamaa shabiki wa Simba Sports Club na mwanachama kutokea Lushoto tangu 2015 mpaka leo. Yaani kila mechi ya Simba ambavyo inachezwa anatoka Lushoto, iwe Simba Day, iwe mechi za kimataifa au mechi za ligi kwenda mikoa tofauti. Nikipiga mimi sio mtamu sana kwenye sabati 15 bwana Mzumbe, mpaka sasa hivi miaka mingapi? 10 mepesi.
Ni
Sasa ni nani anakuwezesha?
kumi ambayo kwanza nikukumbushe.
Nani anakuwezesha hapo kwenye hiyo 10 kuhakikisha kwamba unasafiri?
Narudi hapo kwa nini nafika hapa. Ni kumi ambayo kuna mwaka mmoja 2019 nilitoroka na kinani cha drip hospitali baada ya kuona Simba Day ni kesho, alafu nilikuwa nimelazwa naumwa na kichwa.
Yaani ulilazwa maana yake.
Ni Simba Day ni kesho, jamaa alishatoa ile drip kwamba nishamaliza huduma. Nikamwambia nafanya mazoezi, nikatoka barabarani kwenye lami nikachukua ndinga kwa Mkapa. Nakumbuka nakuja kupiga yale mafataki hapa, wenge likaamka sasa, lakini nimeshaishuhudia Simba Day. Kwa hiyo mi haijalishi kwamba yani hata kama naumwa natoroka nakuja Simba Day, haijalishi matokeo.
Ukazimia.
Na ndio maana hata kipindi ambacho tulikuwa tunapitia vipindi vigumu kwenye soka, maana mpira kuna muda unakupa vipindi vigumu hata kama uko na kila kitu.
Kama ile kupigwa mara 6 mfululizo.
Mara 6 mfululizo, lakini unakuta si ndo
Huwa inakuwaje ile man? Sasa kwa mapenzi hayo makubwa na timu yako, huwa inakuwaje sasa kama vile unavyopoteza?
so umeona kama hii skafu hii imeandikwa naipenda Simba milele, sawa? Hii sasa ndo ile unaambiwa wafia timu.
Nyanyua kidogo bwana kwa.
Hii ndo ile wanaita wafia timu. Sasa mtu kama mimi umeona napata tuzo ya mashabiki bora wa Afrika kipindi ambacho sina chochote ninachokichukua. Sasa hii ndo inakupa picha kabisa, kuna kuipenda timu alafu na kuna kupenda mpira alafu na kuna kuvumilia vipindi vya mpira. Sasa mimi ni shabiki wa Simba wa nyakati zote, ndio maana umeniona hata leo. Huwezi ukanishangaa kwa nini umeniona leo, kwa sababu tumeshinda goli 3 kule Nsingizini. Sijai kukosa mechi yoyote hapa kwa Mkapa.
Ndio. Sasa hapa tunaona mechi ya leo itakuwaje, bila shaka mtakuwa mnaingia bila pressure kubwa. Lakini mtani wenu jana bwana, umeona ambacho kimefanyika hapo?
Ile fungulia nani ya, wanasema fungulia nini ile sijui ya kiingilio miguu yako, si ndio? Ile kama kawaida mleavyo ndivyo wakuavyo. Lakini mimi nachowaonya au nachowaonea imani kwamba mpira ili timu yako iwe kubwa duniani lazima shabiki achangie. Hasa kama shabiki huyu tena anakuwa ndo anainyonya timu. Kuna siku utamuingiza bure, atakwambia bila chakula mimi sitaingia. Utampigia chakula atakwambia nipe na nauli. Sasa ndio mambo ambayo unashangaa timu inashindwa kujiendesha. Lakini kama mimi hapo unavyoniona hapa, nimenunua jezi sawa, nimelipa kadi ya wanachama, yaani na vitu vingi ambavyo mambo kwa ushahidi. Nimelipa kadi ya wanachama, risiti hii hapa, kadi yenyewe hii hapa, kadi hii hapa, risiti hii hapa, unaweza ukaisoma usije ukasema naongopea.
Naiona.
Sidaiwi, yani sidaiwi kadi ya wanachama.
Sahihi.
Lakini pia nimekata tiketi ya VIPB hii hapa ambayo tayari nimetimiza majukumu mangapi hayo?